Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya simu za mkononi Tigo Simon Kalikali amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi hundi ya shilingi milioni 220 kwa taasisi ya CCB.
This support of clubfoot treatment demonstrates Tigo's continuous commitment to support healthcare service provision at CCBRT and in the country. This year's donation, as we've done in the past years, will go along to assist more than 800 children with clubfoot. We are proud of our achievements, where more than 4,000 children have benefited from life-changing treatment at CCBRT over the last 4 years. The success of this partnership makes both Tigo and CCBRT proud, because we believe in mobility is freedom, and freedom for each and every human being, irrespective of the economic situation.
Ambao uhusiano wetu na Tigo umekuwa ni kutoa matibabu ndio, lakini vile vile kutupa mtandao au platform ambao tunatoa message za kuwakumbusha wazazi kurudi kuendelea na clinic kwa watoto. Kwa hiyo hii imesababisha kupunguza watoto kuacha kuendelea na matibabu kwa sababu tunawakumbusha warudi kuendelea na clinic. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana Tigo na tunaendelea kutoa rai kwa wadau wengine mbalimbali kwa sababu bado uhitaji ni mkubwa, na huu msaada ambao umetoka Tigo wa miaka miwili wa milioni 220 utatusaidia sisi kwa mwaka huu wa 2021 kuona na kutoa matibabu kwa watoto takriban 800, lakini bado uhitaji.
Huduma ni mara ya kwanza nilikuwa nikisikia tu, lakini baadaye nikaenda Sabasaba, nikauliza, nikaelekeza jinsi mtoto wangu alivyo mguu. Baadaye wakanipa karatasi wakasema uje CCBRT utapata huduma, mtoto atakaa vizuri. Kwa kweli huduma nimepata vizuri, nimefurahi na kumbe inawezekana ukifika hospitali. Na washauri wa mama wa nyumbani, kama kuna mtoto ana tatizo la mguu wenye kifundo au wa kupinda, kwa kweli waje tu, huduma ni nzuri.
Yetu tunaona watoto takriban mpaka 400 kwa mwaka. Tunashukuru siku hizi kidogo elimu kidogo imepatikana, kwa hiyo wanakuja mapema. Zamani walikuwa wanakuja wamechelewa, kwa sababu mtoto anapokuja amechelewa labda na miaka 5, miaka 10, matibabu yake yanakuwa ni magumu sana na hatuwezi kupata matokeo mazuri. Lakini anapokuja ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki moja, basi tunaweza kupata matokeo mazuri na mtoto anaweza kutembea na kuwa kama watoto.